Kina dada wanaenda Gulf, Saudi Arabia, mnaenda kutafuta kazi na mko na job contracts. I guess mmecome across these people. Hawa ni KRA officials at JKIA. Wanafaa kupeana certificate ambayo inaitwa KRA clearance certificate, na haifai kukuzuia kutravel kwenda kwa kazi kwa nchi ambayo unaenda. Hiyo ndio number one. Number two, that clearance certificate apparently is supposed to be free. Allegedly, huyu ofisa na maofisa wengine wa KRA, what they do is they are waiting for people at the terminal. Wanakuangalia, wanaona passport yako na job contract yako, wanazichukua. Wakishachukua, wanadu nini? Wanakuambia unafaa kutoa 10,000 na haitaandikwa mahali, you will not be given a receipt of anything. Unaambiwa tu uende hapo kwa counter, amefanyiwa nini? Useme umeshalipa na unapita. Okay? So this is what these guys are doing. A certificate that is supposed to be issued by the government for free, now they have turned it into extortion. Okay? These guys here. So kama mnajua huyu mtu ama umekuwa na hii, please come here and tell me. Have you had experience with this? Eh? Hawa. Namuona? Acha niwekee video yake hapa.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Okay.
Ana eh? Oh, acha tu nione. Hiyo suri ya Minister of Labor yenye anasema mimi ndio sielewi. Ana eh? Oh, acha tu nione. Hiyo suri ya Minister of Labor yenye anasema mimi ndio.
Okay. So apparently wako na confidence sana mpaka wanapatiana namba ya M-Pesa. Kuna huyu mtu mwenye tumeambiwa aende anachukua pesa, anaitwa Saleh. Okay? So let us even try to call him. Tumwambie tuorganize deal. Hello?
Hello.
Eh, Salem.
Yes.
Ni aje? Ah, credit imeisha, acha nimcall tena. So huyu ni wa immigration, huyu ni wa KRA. Apparently hao ndo wanachukua pesa.
Do not have sufficient airtime to make this call. Please recharge your account.
Ah, acha ni recharge haraka wa Kenya. Be patient, be patient, okay? Just be patient a little bit. Let me buy credit. Ah, amepiga hata. Halo?
Hello.
Eh, ni aje, niko na mademu watatu.
Uh-huh.
Inafaa waende Gulf.
Eh, Gulf wapi?
Wanaenda Saudi.
Eh.
Sasa game inachezwa aje?
Uko wapi?
Sasa ndio nakaa hivyo JKIA.
Sufike.
Poa poa. Haina ni kama ngapi hivi kila mtu ni watayarishe tu akili.
Eh, wana nini inategemea makosa.
Ah, wako na kila kitu.
Wako na labor.
Wako na kila kitu. Nilisikia kuna msana ananishtua ati oh, sijui kuna clearance what.
Eh, labor.
Eh, ni ngapi?
Tatu.
Thao tatu.
Eh.
Sawa, haina noma.
Nne mpaka immigration, tatu bila immigration.
Oh, sawa sawa.
Ah, ukifika unitue tu niko job.
Sawa sawa, haina noma. Okay. Okay guys, so you can hear huyu anaitisha tatu, oh sijui ine. So you have to be very careful out here guys, okay? You just have to be very careful out here, and these things are supposed to be freely offered to those seeking for jobs. Kwa sababu gava inasema inapeleka wase wapi? Inapeleka wase, inaitwaje? Inapeleka wase watu wakatafute job huko nje. Alafu mnaenda huko bado mnanyanyaswa hapo kwa border na Wakenya wenzenu. This is so bad and shameful. Whoever this official is, you are allegedly accused of obtaining money illegally, extorting Kenyans and many others, and you people are connected. That is so wrong, whatever you're doing there. Kazi ni kunaona tu.